Na anamwambia Yoeli, nimeweka TIMAZI katika ukuta wa Yerusalemu. Mafundi mnaijua TIMAZI? Kobiro. Wangapi wanajua kobiro? Tiara. Tunaelewana vizuri eh? Ile kobiro inafungwa kamba kuhakikisha ukuta umenyooka. Na wakati anapopima Yoeli anasema sitaipita Yerusalemu tena. Maana ya kuisema sitaipita Yerusalemu tena, kila somo linalokuja hapa kanisani lina maana. Kila somo linalokuja hapa kanisani lina nini? Lina maana. Na unajua ile TIMAZI au ile tiara ikionekana kama ni fundi, tofali linasumbua sumbua, limekaa mara lina mgongo, ulichukua analichonga, alafu anakuja tena kulifitisha pale, alafu baadaye analichonga tena, anakuja kulifitisha wapi? Likionekana halikubali kukaa kwenye ukuta, linaleta shida. Fundi anachofanya analichukua, analitupa na kurudisha lingine. Ndio maana nimesema naomba kwa neema ya Yesu, tunapoingia katika effort, sababu yoyote, manunguniko yoyote, kusemasema kokote, au chochote unachokiona ni kikwazo kwako kufanya huduma yote ndani ya kanisa, wewe unafanana na hilo tofali la kung'oa. Sasa ninaomba tunapokwenda kwenye vita, acha ukuta ukae sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na nilisema haya mambo katika somo hili tulilokuja nalo wiki hii. Bwana ametuumba kwa kusudi maalum.